To your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart.
Hujambo na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Ni Septemba 12, 2025. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayoandaliwa na Mchungaji Chris. Naitwa Zawadi Machibya. Basi tafakari hii ni neno la Mungu lililorahisishwa kwako na upate kupata ujumbe wa siku. Ndio maana tunaita tafakari, inaitwa devotional, tafakari, kwa sababu unapata ujumbe wa neno la Mungu kwa siku uweze kuishi nao, kutembea nao, liweze kukusaidia katika shughuli zako za kila siku. Ujumbe huu unapatikana kwenye kitabu kinaitwa Rhapsody ya Uhakika au Rhapsody of Realities kwa Kiingereza, lakini tafakari ya neno la Mungu hii imetafsiriwa kwa lugha zote zinazofahamika duniani, karibu zaidi ya 8120 na kitu hivi, alafu na lugha za makabila kama 4000 hivi. Kwa hiyo duniani kote neno la Mungu linapatikana. Kama nilivyokuambia awali, Septemba 12, 2025, hii ni Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema chukua umiliki wa mataifa. Chukua umiliki wa mataifa. Neno la msingi liko kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 18 mstari wa 3 ambao unasema, Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki nchi hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anafafanua kusema, kitabu cha Yoshua kinafungua kipindi muhimu sana katika safari ya Waisraeli. Kumbuka kwamba Musa ndiye aliyewatoa Misri, lakini Yoshua ndiye aliyewaingiza katika nchi ya ahadi. Baada ya miaka mingi ya mapigano na kuwashinda wafalme 31, Yoshua aliwaingiza wana wa Israeli katika mahali pa urithi wao. Biblia katika Yoshua 18 mstari wa kwanza inasema, kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja huko Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Nchi ilitiishwa mbele yao na wakapata pumziko. Waliingia kwa furaha na hata kuanzisha kanisa huko Shilo. Mstari unaofuata, hata hivyo, unafunua ama unadhihirisha kwamba zaidi ya nusu ya makabila hawakuwa wamechukua urithi wao, ingawa ulikuwa umegawanywa kwa ajili yao. Ukisoma katika hiyo Yoshua 18 mstari wa pili, Biblia tafsiri ya King James inasema, na walisalia kati ya wana wa Israeli kabila 7 ambazo zilikuwa bado hazijapokea urithi wao. Yoshua katika uzee wake aliguswa na kuuliza, ukiangalia ile Yoshua 18 mstari wa 3, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Waisraeli walijua nchi ilipokuwa kwa sababu Mungu alikuwa amewaeleza. Badala ya kuimiliki, waliridhika na kukaa kitako pamoja na ndugu zao na kufurahia amani. Mungu ametupa mataifa ya ulimwengu na ni muhimu tusikawie kumiliki kile ambacho tayari ni chetu. Ukiangalia katika Zaburi ya pili au mlango wa pili sura ya 8, alisema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Tumeomba na tumepokea. Usingojee tukio maalum ili kuleta watu kwa Kristo. Tayari uko kwenye wakati huo maalum sasa. Mungu amekupa nchi mahali hapo ulipo. Unafanya nini kuhusu hilo? Mikutano yako ya kiinjilisti iko wapi? Ziko wapi nafsi ulizomletea Bwana? Ni wakati wa kupeleka uinjilisti katika kiwango cha juu zaidi.
Chochote unachotaka kufanya kwa njia ya kuleta watu kwa Kristo, endapo utafanya kazi na Roho, atafanya mambo makuu na kupitia kwako. Hakuna nchi au jiji ambalo milango yake inaweza kufungwa dhidi yako. Tunapoingia mahali, haijalishi tunaanza kwa udogo kiasi gani, neno la Mungu huenea na kushinda. Haleluya. Ukiri. Ninatangaza Injili kila mahali kwa ujasiri na uharaka, nikijua kwamba Bwana ametupa mataifa yote. Bwana ametupa mataifa yote. Hakuna mlango unaoweza kufungwa dhidi yangu, kwa maana Bwana anafanya kazi kwa nguvu ndani yangu ili kuitangaza kweli yake kwa mataifa katika udhihirisho wa Roho na kwa nguvu. Haleluya. Basi masomo zaidi katika somo la leo yako katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17, Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 8 na kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa 53, Hesabu sura ya 33 mstari wa 53, Biblia tafsiri ya NIV, New International Version. Naam, wakati mwingine watu hufikiria hasa katika maeneo yetu kwamba kazi ya kuhubiri Injili ni ya wainjilisti, na kuna maeneo fulani au katika baadhi ya makanisa watu wamepewa vyeo kwa sababu ya huduma zao wanaitwa wainjilisti. Na kwa sababu Mungu alitupa huduma kuu tano teule. Ziko zingine, lakini kuna huduma kuu tano teule ambazo Mungu ametupa kupitia Roho wake, hata kazi itendeke ya kuwaleta watu kwa Kristo, wakishaletwa hata mwili wa Kristo ujengeke ama ujengwe. Sasa hakuna huduma kubwa ambayo Mungu ametupa kama ile ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kusoma katika Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18 inasema, naye ametupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo tunawapatanisha wanadamu na Mungu, kana kwamba Mungu ananena kupitia sisi. Sasa uinjilisti huu na mataifa haya tunayamiliki. Mataifa sio ile mipaka unayoona kati ya Kenya na Tanzania, Uganda na labda tuseme na Sudani na hivi. Mataifa ni kabila za watu. Unaweza ukawa unafanya kazi na kabila lingine, unafanya kazi na mtu kutoka taifa lingine. Hawa wote ni mataifa, na Mungu anasema ametupa hawa mataifa ni miliki yetu, kwa maana kwamba tunaweza kuwapa habari njema za ujumbe wa Kristo na wanaweza kuupokea na wakazaliwa mara ya pili wakaingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa hii si kazi ya mwinjilisti, pamoja na kwamba ni muhimu kufanya mikutano ya hadhara ya kulihubiri neno la Mungu ili watu waweze kulisikia, lakini pia ni muhimu kuzungumza na watu ana kwa ana, hao ambao unakaa nao, unafanya nao kazi, ni majirani, labda unasafiri nao kwenye usafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba tumepewa umiliki wa mataifa kuwa urithi wetu, na kazi yetu kuu ni kuwatangazia habari njema na kuwaleta kwa mwili wa Kristo. Na neno la Mungu linasema, tazama jinsi gani ilivyo mizuri miguu ya wale waletao habari njema, watangaza amani na habari za furaha, Mungu wetu anatawala. Haleluya. Basi kama hujampa maisha yako Bwana Yesu, usisikilize tu ujumbe huu alafu ukaenda ulivyo. Ni wakati wako sasa, maana tayari uzima umekwisha kutolewa. Ninakuomba useme maneno haya baada yangu ili uweze kupokea wokovu wako. Sema, O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninakiri kwa kinywa changu kwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia hii leo. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi rohoni mwangu. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili.
Haleluya! Basi kama umesema sala hii baada yangu, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu wetu yuko hai, amekusikia. Karibu katika familia ya wana wa Mungu, na kwa ufafanuzi zaidi na mengine mengi, basi usisite kuwasiliana nasi kwa nambari hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.